Usafiri ni usafiri. Kuna kusafiri kwa aina nyingi, kuna usafiri pia wa aina nyingi. Waweza kusafiri kwenda mahali ukitumia ndege, waweza kusafiri kwenda mahali fulani ukitumia mabasi, ukitumia gari lako mwenyewe na kadhalika. Mradi usafiri ni usafiri, na kama nilivyosema, kuna usafiri wa aina nyingi. Lakini hapa hebu nichukulie huu usafiri wa mabasi. Pengine ni wakati wa holiday, wakati wa mapumziko, wakati wa ruhusa, wakati wa sikukuu, watu wanakwenda nyumbani, labda kutoka Nairobi wataka kwenda Mombasa, wataka kwenda Busia, wataka kwenda Kangundo, wataka kwenda Machakos, wataka kwenda Kisii, wataka kwenda Kakamega na kadhalika. Usafiri wa basi. Na pale kwenye basi kuna wale wahudumu, wale ambao wanawaongoza abiria na kuambia kwamba hii basi ya Kakamega, hii basi ya Busia, hii basi ya Kisii, hii basi ya Mombasa na kadhalika. Hapa basi ni tupu, hapa basi ni tupu, safiri, safiri, ingia hapa na kadhalika. Msafiri mwenyewe yule anayesafiri akiliona lile basi liko tupu, basi ni tupu, hapo yeye mwenyewe atajiongoza na atakwenda kuingia pale katika basi akijua liko tupu. Lakini kuna hii tabia ambayo inaudhi sana, inakera, inachukuza wale wafanyakazi wanaosaidia abiria kuingia kwenye mabasi, wanaovuta kwa nguvu, ingia hapa, ingia hii, ingia basi hii, ingia basi hii, ingia hapa, ingia basi ni hii, basi ni hii, unaenda Kisii, unaenda Kisii, basi ni hii, unaenda Kakamega, unaenda Kakamega, basi ni hii, na kuwavuta abiria na kuwasumbua abiria na mizigo zigo yao na kadhalika. Tabia mbaya, tabia ya kuchukiza.
Mombasa. Mombasa, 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 Mombasa.
Mimi siendi Mombasa.
Unaenda wapi?
Naenda Murang'a.
Wapi?
Unaenda Murang'a?
Murang'a hata inapita Kiambu hii.
Hata inapita Kiambu.
Hii inapita kila mahali mpaka hata Murang'a. Ingia, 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 ingia.
Ingia, ingia na viatu, ingia na viatu, ingia mpaka Kiambu.
Uwe ingia.
Mombasa.
Mombasa, Mombasa, Mombasa oya.
Mombasa, Mombasa.
Mombasa, Mombasa, Mombasa. Ah, mami kumbe.
Coast, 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 Mombasa, Mombasa.
Wana Mombasa. Ah, wana Mombasa oya.
Mombasa,
Mombasa. Ah, mami Mombasa, twende Mombasa.
Mombasa, Mombasa.
Mombasa, twende Mombasa wewe. Ah, wewe Mombasa hii.
Mombasa. Mombasa, Mombasa.
Siendi Mombasa, nimefika, niko na tikiti ya
Ah, wewe enda, ah, wewe enda.
Tutakupeleka mpaka kwa beach.
gari ingine.
Tikiti ni hii gari kwa bichi.
Ah, ingia bila viatu.
Hii inaingia mpaka na viatu hivi.
Na
Ingia hapo, unaingia mpaka na viatu oya.
Mombasa, Mombasa.
Mombasa. Mombasa oya.
Beach.
Ah, wana Mombasa.
Mombasa, Mombasa. Mombasa, Mombasa.
Wana Mombasa. Baba Mombasa.
Mombasa.
Mombasa baba.
Mami Mombasa.
Kesho. Haya.
Mombasa.
Mombasa oya.
Mombasa, Mombasa.
Mombasa, ah wewe kijana wewe twende Mombasa. Ah, wewe.
Mnanipeleka wapi sasa? Mimi siendi huko, naenda Kathonzweni, mnanipeleka wapi?
Twende Mombasa wewe. Ah. Eti Kathonzweni.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eti nini?
Mimi siendi huko, sasa mnanipeleka wapi?
Wapi? Ah, wewe twende
Unaenda wapi?
Mimi siendi huko.
Mombasa.
Mimi naenda Kathonzweni, mnanipeleka wapi huku?
Kathonzweni inapita Kathonzweni. Inapita Kathonzweni.
Mimi siendi huko bana. Wacha
Ah, wewe toka hapo.
Au
mimi niende.
Ah, hana pesa wewe.
jamaa na pesa kwenda Coast.
Ah, wewe.
Tembeza kiatu wewe.
Toka hapo, hata huna pesa wewe. Hata huna pesa wewe.
Hata una chapa kwenda Coast.
Toka hapa wewe.
Tembeza njumu wewe. Support kwenda Mombasa.
Ah, Mombasa.
Mombasa, Mombasa.
Baba twende Mombasa.
Tabia kama hii inaudhi, na kuna hawa wafanyikazi wanaofanya kazi kwa mabasi ambayo wana tabia kama hiyo ya tamaa, kuvuta maabiria huko na mizigo yao na kuwadanganya, ingia basi hii, kumbe anaingia basi makosa. Na tabia ingine ambayo inaudhi kwa hawa hawa wasafiri, unakuta hata kuna wasafiri wengine wenyewe kwa wenyewe pia wana tabia za kuudhi sana. Wanakuta pengine mama anataka kuingia katika basi, hapo wanaanza kumgusagusa, wanaanza kumshikashika, wanaanza kumpapasa, na humjui huyo mama ni nani, humjui huyo msichana ni nani. Tabia za kuudhi. Sasa mama akishaingia hapo ameketi, pengine naye pia wanataka uketi hapo hapo na hamjuani, kumbe wewe una nia mbaya.
Dem. Sikia tu, sikia, hebu sikia, sikia. Sikia ngoma.
Ni nini mbaya na wewe?
Sikini huyu. Kai. Aya, ratu zako. Waga na za ovyo. Kajoto nako, fungua window.
Nini nakusumbua?
Fungua dirisha.
Sifungui.
We kwani unadhani dirisha ni yako? Fungua dirisha ni tema. Ni mate. Sasa tema mate hapa na nini juu yako?
Utaenda kukaa huko, umesikia? Utaenda kukaa huko nje.
Unaniambia ni fungua hii dirisha kwanza, hata kuna joto sana.
Fungua window.
Ah ah.
Sikia nafunga. We, kwani hii window ulikuja nayo?
Shuka ukapumue huko nje.
Fungua window.
Ah. Sifungui.
Ndio. Eh, unanipatia manywele?
Mm.
Sione. Hizi ni nini sasa? Fungua window, wacha hizo.
Ah.
Tao chwani.
Beba, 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 oya.
We Kadhusioni kuna msee?
Beba, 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 buda, beba, beba.
Kadhusioni? Kadhusioni kuna mtu?
Oya, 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 oya.
Ingia madam, ingia. Beba, beba. Mombasa, Kisumu, Nakuru, Meru, Wajir.
Beba. Tauni chwani.
Chwani chwani.
Mbona mnanilisha chwani sasa hivi?
Jua hii weather.
Ah, kweli dhati.
Ah, wewe si ngoje.
Beba huyu msupa, beba. Beba, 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 beba.
Tao chwani.
Beba, beba, twende, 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 twende.
Twende, twende, twende baba, twende.
Twende buda jo. Twende, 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 twende. Ai, madam.
Hey, please, what's up? Ni nini mbaya?
Hakuna, hakuna.
Si uendeshe gari
Leo maabiria wako fine buda. Ni aje sivaa mshipi madam.
ama gia iko hapo? Please, tunajua belt iko hapa. So it's not a...
Si uvae, vaa mshipi, vaa mshipi. Ndio hii mshipi vaa.
Sawa sawa, tutavaa okay.
Tavaa?
Please.
Poa poa. Wewe cheki, hebu ni ndio side mirror. Madam, ni ndio side mirror.
Ni nini mbaya na wewe?
Ni nini wewe?
Huwezi endesha gari polepole? Shika shika.
Ukishikwa na makara utadai.
Huo ni ungwana kweli? Tabia kama hizi zipo sana kwa wasafiri ndani ya mabasi, mpaka mama anasema nini wewe, ni nini wewe, ni nini wewe, fanya adabu wewe. Unajua mi na mambo kama hayo, tabia ambazo zinaudhi sana kwa wasafiri. Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo kwa wasafiri ni ungwana? Kuna tabia ingine ambayo pia inachukiza sana. Unajua wasafiri ni wasafiri. Sasa unapoingia katika basi au gari la usafiri unajipanga, eh? Unachukua mizigo ya kiasi, pengine mizigo mingine ile mizito mizito au mikubwa mikubwa, mafurusha yale makubwa makubwa, unayatia katika tumbo la basi, tumbo la basi. Mizigo inawekwa kule chini ya basi. Unachukua ile mizigo ambayo unaweza kuishika mikononi, kama ni handbag, kama ni mfuko, unashika kwenye mkono, sio? Lakini sasa unakuta abiria wameshakaa ndani ya basi vizuri, wanangoja tu basi liondoke, safari ianze. Unakuta mama anakuja au baba anakuja, abiria amekuja na furushi kubwa la mzigo ama mrundo mkubwa, mizigo mizito mikubwa mingi. Sasa hata hana simile kusema at least excuse me, tafadhali hebu nipite. Yeye anapita kwa nguvu kwenye lile basi, anapiga piga watu makumbo, furushi lile linapiga abiria mabega, ule mzigo pengine ni sanduku kubwa, eh? Unapiga abiria ndani ya basi bila kumwambia simile au ngoja nipite. Abiria anakuta hey, hey, nini bwana nini, hey, wewe namna gani wewe? Amepigwa na mfuko mmoja mkubwa au amepigwa na sanduku kubwa, na ni mtu ambaye anangoja kusafiri, amekaa mwenyewe raha mstarehe, hakuna heshima.
Unasikia?
Eh, maze.
Krismasi iliyopita ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa huko Kathonzweni na huko
Unajua pirate?
Pirate?
Pirate.
Hiyo ni ba?
Tuna watu wa Kathonzweni hapa.
Usafiri wakati kama huu
Hebu imagine.
Haya. Ni nini kwani inaendelea?
Hata sijasikia hiyo. Tunashindwa.
Wewe ni nini mbaya na wewe madhe?
Ni nini mbaya wewe?
ni nini watoto wangu?
Ah, watoto wako kitu gani wewe unatuumiza maze? Kwani wewe uliziona unatuumiza hapa?
Ebu oneni jasho,
Unatuharibia starehe zetu bana.
Ah, hizi ni nini unatuwekelea hapa wewe?
si mnanishikilia kwani inauma?
Ah, wacha wewe.
Tunakushikilia hadi wapi?
Unatuharibia starehe zetu kwa basi. Sikubebe vitu zako.
Ngoja kwanza nikae.
Ah, mazee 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 unaniumiza bana.
Hebu ngoja akae.
Unaniumiza kifua nini? Wewe chukua mabag zako nini bana wewe?
Ngoja.
Chukua bana.
Unakuja kuniwekea mimi nalipa VIP unakuja hapa kuniekelea mabag zako.
Unatuharibia starehe zetu bana.
Ah, wewe pia wewe peleka huko
Ah, chukua hizi.
Kuweni
madhe. Nini bana
Wewe
wapole,
wewe? Kwa mpole nini?
umekosa buti ya kuweka hizi vitu bana. Ah.
ngoja kidogo. Sasa huyu atapitaje?
Hakuna, sasa ndio unatuwekelea.
Hakuna.
Wewe usituletee nini zako hapa.
Unatuwekelea ona kilivyo kichafu hivi alafu
Kwenda huko.
Ah, sasa ni nini nyinyi vijana?
unaniwekea shika hiyo.
Kwani hamwezi saidia mtu?
We, wacha kutuita vijana. Kusaidia nini?
Acha kutuita vikusaidia nini?
Umesikia si ni Red Cross. Tabu
Umeacha uji chini unatuwekea.
Pita pita, mami ruka
Sipiti, ndio hii kiti changu.
hawezi kuja kutuwekelea
kiti.
Nikae hapa. Ndio hii hapa hapo mwekelee mguu.
mavitu kaa hizi kwa trouser Ai.
Oh, ngoja ngoja huyu apite.
Awe madhe pia wewe peleka huko. Ni ngoja nini?
Kwani unatumia nguvu?
Mimi singoji, wewe jibebe.
Wewe bebe hizo vitu zako bana.
Kwenda.
Unatuharibia starehe zetu hapa.
Kwani mwanisikilia
Toa mizigo please.
Ah, wewe kwenda huko wivu ya nini
wivu?
Wivu kitu gani?
wewe? Na hizi mavitu zako chafu chafu.
Kwenda chafu
Hizi ni za nani?
Peleka huko
chafu nini?
Kwani
Hizi ni zangu.
wewe.
unadhani unaenda ushago hapa
We na wewe pita ukae, na kama hutaki kukaa shuka.
Wewe hapa ukibeba mizigo mingi si uende na mkokoteni,
Wewe utakaje mizigo yako
Ala ni wale watu mtu anatoka Nairobi na mamizigo analeta tena na ile nini anapeleka Mombasa
unakuja umejaza basi ya nini hapa na
Aya, imbeni, kusafiri ni kazi.
anarudi tena nazo.
Vitu gani hivi mnawekea mtu juu?
Ay.
Hivi ni vitu unaweka kwenye buti bana, ama kwenye stafteria huku juu.
Eh, ala. Hizi mizigo si zangu, zibebe.
Ah, si unishikie.
Nikushikie. Shika mizigo zako. Taka kusafiri, ukiwa na mizigo mingi unasafiri na mkokoteni, si kwenda kama unaharakisha watu ubebe mizigo huko na
Madhe harakisha naumia.
We mkokoteni,
mkokoteni. Usiniharibie starehe.
Watu wanaumia huku
Madhe naumia
mkokoteni utanifikisha
bana.
bana, hii bag yako sijui.
Mombasa.
Kwamba usiniharibie starehe.
Mbona heshima yako ni ndogo na we ni msichana, hebu beba.
Madhe naumia bana, inua hii kitu bana. Ni nini umeweka huku ndani bana?
Ngoja kidogo. Kwa nini unatupa mizigo yangu sasa? Ni nini mbaya na wewe?
Mbona uma.
Sikuwa mstaarabu kama huku nyuma bana, nabeba mizigo yake.
Kwa nini unatupa mizigo?
Hapo hapo chini basi kuna space.
Siwezi weka chini, ni vitu vya maana, si unaona?
Nini bana?
He, wewe una kibeti kama hii. Ushaona kibeti kaa hii kwanza, hata wewe unaweza nunua.
Oh, mama ni bana eh.
Naumia huku kwanza, mimi hata siwezi pumua mama.
Si uzirushe huko nje ya dirisha. Nini unazunguka?
Kwani unanisikilia wivu? Kusafiri nitasafiri.
Jam kama hizi nini maana?
We, hebu angalia aka kakibeti kako umebeba aka na unasema
Huyu mama si akae chini pia yeye achukue mizigo yake ibebe.
Leta, acha.
ati sijui nini.
Driver, kuja.
Driver anipeleke wapi na nimelipa?
We, huyu mama si akae chini abebe mizigo yake.
Tupeni hizo vitu.
Ah.
Mama, mama, harakisha bana.
Mzito wa kelele.
Ewe mama, mama chukua bag bana, wewe chukua
Dadi
Chukua mizigo yako bana,
mifuko zako bana.
nisaidieni bwana, nisaidieni.
tusaidie nini? Unakuja na mizigo mingi, unaacha buti chini na stefteria juu, unasema tukusaidie.
Unaniumiza.
Buti si imejaa.
Acha kutuharibia stare zetu bana.
Hapana we madhe bana, unaniumiza. Si ununue gari yako ubebe hizi matakataka zako wewe.
Wewe huni unamuumiza huyo.
Gari ama mkokoteni abebe pia hapo juu.
Ah, we madhe ni
Wewe
Ni
nini wewe?
utabebwa.
nini?
Hapana, utakuja kutuharibia starehe kwa gari.
Nikilipa hiyo tikiti nimenunua gari tayari dadi.
Si ati
Sema polepole.
Nani amekudanganya?
hujanilipa ukuja kuniekelea mamizigo zako.
Ah, wewe naye walipwa
Ah!
Wewe shika
unafana na kulipwa.
Madhe.
Ah.
vitu zako bana. Wewe unawekeaje abiria kitu chafu kaa hiyo?
Madhe unaniumiza ni nini?
Pia huwezi fikiria. Ah, chukua bana.
Ningekuwa wapole nijipange nione vile ndaeka
Ah ah. Ujipange kitu gani?
Jipange basi na mizigo zako madhe.
mizigo.
Ungejipanga kabla uingie.
Tiketi yako imeandikwa tunakubebea mizigo mahali.
We msichana, mimi
Sawa mama.
Unaniumiza.
siongei na wewe tafadhali.
Umeniwekea mizigo na bag,
Siongei na wewe.
Hapana.
umeniwekelea mizigo hapa.
Umevunjika wapi?
Eh.
Madhe, kuwa mungwana.
Unasema hivyo ni kama mtu wa
Ukibeba vitu zako, unaweka huku chini ama unaweka huku juu. Siku kuja kubebesha watu mavizigo zako.
muungwana ni wewe.
Ah, we madhe. Usitebu sikiza, next time ukibeba hizi vitu zako, ubebe na mkokoteni, si unakuja hapa kutubebesha mavitu.
Pia ubebe.
Umeshaniumiza ma.
Sasa umeongea. Mimi ni kijana mkokoteni nikipanda nayo, si ndio mtakosa pahali ya kukaa?
Ah, we chukua vitu zako wewe.
Ni nini?
Si ubebe mkokoteni, huyu mama ni nini baya na huyu?
Eh? Unamwambia yule abiria, samahani, ngoja nipite, atakupisha vizuri, atakupisha vizuri upite. Manake yeye ni abiria na wewe pia ni abiria. Kwa nini kuingia kwa nguvu na kupiga wengine makumbo na mizigo hiyo, kuharibu starehe za wengine? Wewe umelipa nauli na huyu pia amelipa nauli. Tuheshimiane, mujiheshimu ndani ya magari kama hayo. Abiria nyote mkijua ni abiria, wengine wana matusi, wacha nipite. Kwa nini? Ala, hata mimi nimekata tikiti, mimi nimekata hii kiti. Hatukatai umekata hii kiti, lakini kuwa na heshima na nidhamu kwa abiria wenzako. Huu ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi abiria ambao hamuna nidhamu katika magari ya abiria, kupiga abiria wenzenu makumbo na kutaka kupita kwa nguvu na kuingia ndani ya mabasi na mizigo mizito mizito, mafurushi makubwa makubwa, ni ungwana?
Mimi Nasoro Mwamzandi almaarufu Zoa, tunafurahia. Tulianza mwaka vizuri na tumemaliza mwaka vizuri. Tunawaombea wakereketwa wetu kwa niaba ya shirika la KBC, tunawatakia Krismasi njema na mwaka mpya. Tunafunga na tutafungua. Kwa hivyo tegemeeni, tarajieni mambo mengi yatakayokuja mwaka ujao.
Oye oye!
Mupo? Wanaungwana, mbona sioni ungwana? Munao ama hamuna? Niko hapa naitwa Maliwaza ukipenda ama mamake. Niko katika Ungwana na kutakia wewe mtazamaji, msikizaji, mwenye kunipenda, shabiki wangu, na nafikiri Wakenya wote shabiki wenyu ni Maliwaza. Kwa raha zangu nawatakia Christmas njema, mwaka mpya mwema. Na ungwana, nakwambia hivi, ukitaka kuwa mstaarabu usiendeshe gari ukiwa mlevi. Tunakuhitaji, maana wewe ni shabiki wetu. Usikubali kutembea usiku mkubwa, usikubali kumpatia mtu yoyote lifti ule usiomjua. Ukisikia kuna mafuriko, weka ukuta, au sio?
Ndio.
Kwa niaba ya kiongozi wangu nampa heko, kwa niaba ya maneja wangu namvulia kofia, kwa niaba ya mkurugenzi namwambia kazi kwake kangangari, KBC Channel 1. Na hizo zote tunazitoa salamu kwa sababu ya Channel 1 KBC. Mupo ama mupo?
Haya, mimi naitwa Paul Mwongera, kwa kipindi naitwa Pablo. Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you.
Kwa majina kamili naitwa Yunus Abdi, aka Moha. Nawatakia kila laheri, mwaka mpya na happy Christmas.
Naitagwa George Mudhanji, msiakulagi sana. Kwa kipindi Paul Omondi. Meanwhile, avoid mahadarati. Sikunywe sana.
My real names are Amos Moffat. I play the role of Njoro, and we appreciate your support which you have given us this year. And come next year, just expect bigger and better.
My names are Alice Adhiambo, Shali in Ungwana, and I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from KBC Channel 1.
I'm none other than Adaka. I was happy to work with you guys wherever you are. Have a blessed and a Merry Christmas. Don't forget to behave responsibly.
Naitwa Catherine Auma kama cha urembo. Kwa niaba ya KBC Channel 1 nawatakia Merry Christmas na New Year. Asanteni.
Kwa majina naitwa Silasi Fredi Almashauri Moffat. Ningependa kuwatakia wananchi wote sikukuu takatifu, bali kabla ya hilo ningependa kuwajulisha habari takatifu. Muungwana akivuliwa nguo mara nyingi huchutama. Ni kweli kwamba duniani siku hizi kila kitu kimekuwa dili, pasipoeleweka kwamba alai kwa mikono miwili kamwe hawezi shiba. Kumekuwa na tofauti kubwa sana kati ya maskini na tajiri, na swala hili limedidimisha usawa katika kusherehekea sikukuu takatifu kwa umoja ulio na maadili. Kwa hiyo ni ombi langu kwa Wakenya wote kutilia maanani amani na upamoja, isije kawa kama kuni akiba inayoicheka iliyoko jikoni, ama la moyoni hupozwa na ulimi, asiyeiona nafsi yake aone akiambiwa. Kwa hiyo tudumishe amani, tudumishe upendo. Enyi mnaojiweza kifedha, kichakula, katika sikukuu hizi takatifu, msiwaache wasiojiweza kuchakura vifusi vya takataka kama kwenye majalala kama kuku wanaochakura vijongoo. Nanyi msiojiweza msikate tamaa, kwani Mola hamwachi mja wake. Tafadhali nawasihi na waomba tudumishe amani, upendo, uelewano, uzalendo na uungwana. Nawatakieni sikukuu takatifu. Kwa niaba ya KBC Channel 1 nawatakieni Krismasi njema na heri ya mwaka mpya.